Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Vipi tutaweza kubalance baina ya akhera na dunia? Takubaliana na mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumba majini na watu ila kwa ajili ya majini na watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo sababu ya asili ya mwanadamu kuwepo hapa duniani. Lakini mtakubaliana na mimi, leo sisi tumefanya kutafuta maisha, makazi na biashara ndo muhimu zaidi kushinda ibada, ambao kwamba ndo sababu yake sisi leo tupo duniani. Hii riziki tunayokwenda mbio kuitafuta, tumesahau kuwa mpaji ni Mwenyezi Mungu. Arrazaq huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kupeana riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa la ajabu ni kwa sisi twenda mbio kwa kazi, twenda mbio kwa mabiashara, twenda mbio kwa mashughuli yetu ili kutafuta riziki ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashadhamini kuwa ataipeana. Wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama anayetambaa juu ya ardhi hii isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakadiria riziki yake ipo, ipo yatusubiri. La msingi ni sisi tusimamishe ibada, la msingi ni sisi tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye makatazo yake na maamrisho yake. La msingi ni sisi tumtii Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kufata sunna zake. Na wallahi lau twafanya hivyo, riziki itakuja kwenye maguu yetu ijisalimishe. Lakini kwa sababu tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko mbali na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko mbali na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo twarauka asubuhi na twalala kuchelewa tukitafuta riziki na bado tunachokipata hakituridhishi. Tukumbuke ndugu Waislamu, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali asema, lau riziki tutapanda radi kuikimbia, riziki itapanda umeme kutufikia. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia, hafi mja kabla an yastawfia rizqa, kabla riziki yake haijakwisha duniani. Tuwekeni imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man tawakkala ala Allah fahuwa hasbuhu. Twataka riziki zinyooke, ziwe sahali. Tukithirisheni istighfari, tusimamisheni ibada kama alivyotuamrisha, tuweni waja wema, na wallahi saufa yatina dunya raghima, dunia itatujia ijikunjue mbele yetu, tufanye tunavyotaka. Lakini lau sisi tutaikimbilia dunia tusahau Mwenyezi Mungu na yale alotufaridhishia juu yake, sayajalu lfaqra baina ainaina, ata Mwenyezi Mungu atajalia ufakiri baina ya macho yetu, na tutakimbia dunia na hatutaipata isipokuwa tulokadiriwa kwa shida na tabu. Kwa haya machache, tutieni akili, tumtegemeni Mwenyezi Mungu, tumcheni, tumwabudu. Shukran wa jazakumullahu khair.
جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا.